Unapeana pesa. Kule kwetu kwa mama yangu kule Taita, brother yangu ako kule nyuma. Mimi sinanga story na mtu yote nyumbani, hata muulize. Tafuta muda tu wakati siku, muulize brother, muulize yule ndio last born wetu yule ako kule nyuma, na ndio analala hapa kanisani. Unaona hata leo hakujua kama kuna kesho. Nilisema simwambie, nyamaze kimya ndio tumpate hapa hapa, na sisi tumempata huko. Sasa sikiliza kile kinafanyikaga nyumbani. Mimi ukiniuliza mkate wangu wa Mombasa, nakwambianga duka delivered, mkate uko pale. Nataka naenda nanunua mwenyewe na pesa kama itabidi. Lakini wengi walizoea wakasema yule kijana na madhara. Heri ukuwe na madharau kuliko uzoezoe kupiananga piananga pesa zako tu kila mtu. Ushaiona mtu ameenda kijijini kwao, amerudi town, kazi imeisha. Ametoka kwao, amerudi town, alikuwa ameolewa, ndoa imeisha. Anashikiwa huko nyumbani. Hiyo pesa unapeananga hivyo. Hiyo pesa, mjomba, sisi ndio tumewalea, wewe acha ujinga. Sasa unataka aje? Kuna roho wanaachilianga, watoto wake wanateseka, anataka kuachilia hiyo roho ndani yako na wewe uteseke. Niliwahi kamata mmoja, mama ametuma pesa nyumbani, ile pesa jirani akaita chumvi. Niliwahi waambia kwa crusade, alipoitishwa chumvi akapata kuna chumvi, akapewa 10 bob anunue chumvi, hakuinunua nayo chumvi, alipeleka kwenye kaburi akaizika hapo kwa kaburi ya mume wake, akasema vile nimeizika hii pesa nimewamaliza watoto wote. Walifutwa kazi. Kuna roho iliachiliwa kwenye anga yao. Now we need to be very careful. Kuwa pastor ni ngumu my friend. Lazima ukae macho mpaka crusade kesha iishi. Unaona vile nimeshika mic, siweki chini mpaka nimalize. Na hapa natoka asubuhi. Yaani vile nimeshika mic hivi, miaka yangu yote niko hivi. Nikishika mic, hata leo nimeshika kuchelewa, naishikaga saa 6 kasorobo. Navukaga nayo siku. Naenda nayo mpaka asubuhi. Kokote huwa naenda. Hata mtu akinifanyia mistake niende kuhubiri kwake, akifikiri eti nitamaliza after 1 hour. Napewanga 1 hour, wanashangaga nimemaliza 3 hours. Sasa nakufundisha, bado sijaanza kuhubiri, nakufundisha. Taingia kuhubiri, nitakufanyia deliverance pale. Ndio unaona wale wengine wamelala, wataamushwa, mapepo yatalipuliwa ndani, hawatajua vile yamelipuka. Hiyo anga wako tu watatoka.